Shukran sana Ann Musungu kwa taarifa hiyo. Na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga anatarajiwa kuwasilisha ombi lake la kugombea uwenyekiti wa Tume ya Afrika AUC wakati wowote wiki hii baada ya baraza la watu mashuhuri kutangaza wazi nafasi za mwenyekiti, naibu mwenyekiti na makamishna sita wa AUC. Hata hivyo, anapojipanga kuwasilisha vyeti vyake, Odinga atakuwa ananoa makali yake kukabiliana na wagombea zaidi wanaochipuka kugombea nafasi hiyo. Mgombea wa Djibouti, waziri wa masuala ya nje Mahmoud Yusuf akibwaga uwanjani akionekana kuwa mwiba kwa azima ya Odinga.
Miezi miwili baada ya kutangaza kwamba atakuwa debeni kwa kinyang'anyiro cha wenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC, kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga anatarajiwa kuwasilisha stakabadhi zake za kutangaza rasmi kuwa anagombea wenyekiti huo, kamati inayoongoza kampeni yake ikisema imo mbioni kuhakikisha kwamba stakabadhi hizo ziko shwari. Kamati ya watu mashuhuri kutoka kwa maeneo ya Afrika Mashariki, Magharibi, Kaskazini, Kusini na Kati itakuwa inafungua rasmi ukurasa wa kutuma maombi ya kugombea, shughuli hiyo ikikamilika baada ya mwezi mmoja.
People who have held the position of head of government, either at the prime minister level or at the presidential level, will be able to knock at the door of incumbent prime ministers and presidents without much ado.
Baadhi ya stakabadhi hizo ni manifesto ambayo inahusisha maono yake atakapochaguliwa kuwa mwenyekiti wa AUC, maelezo kumhusu, vyeti vya masomo vikiwemo shahada ya uzamili na baadhi ya stakabadhi zingine za kuimarisha ugombeaji wake. Fomu ya kujaza itawekwa kwenye wavuti wa AU pamoja na notisi hiyo ya wagombea kuwasilisha majina yao.
I now give the floor to His Excellency Mahmoud Ali Youssouf.
Hadi sasa ni wagombea watatu tu ndio wamejitosa ulingoni kwa kivumbi hicho, wakiwa ni aliyekuwa waziri wa masuala ya nje wa Somalia Fauzia Adam na wa hivi punde kujibwaga uwanjani akiwa Mahmoud Yusuf ambaye ni waziri wa masuala ya nje wa Djibouti.
Rahim. Excellence, Monsieur le Président.
Djibouti ilisema Mahmoud yuko na tajriba ya takriban miaka 30 ya kuwa kwenye ulingo wa masuala ya nje akitatua baadhi ya migogoro barani Afrika. Mahmoud mwenye umri wa miaka 59 ni mzungumzaji fasaha wa Kiingereza, Kifaransa na Kiarabu, lugha ambazo zina wazungumzaji wengi kote barani.
Excellency, my dear brother, I thank you most sincerely for accepting to support Kenya's candidature for the position of the chairperson of the Africa Union Commission 2025-2028.
I have served the AU in the capacity as infrastructure high representative. That position gave me a good advantage to be able to learn about each and every African continent, country.
Waziri huyo sasa analenga kura za kaskazini mwa Afrika, magharibi na kati na baadhi ya mataifa yanayozungumza Kiingereza. Tayari zaidi ya mataifa 10 yameahidi kumuunga Odinga mkono, Rais William Ruto akirejea nchini wiki iliyopita baada ya kumpigia debe Odinga. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na mtasubiri kuona wakati atapokuwa akiwa.